بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sinta chimo katika كتاب التوحيد. Tasa chimo باب فضل التوحيد وما يكفر من الذنوب. Hade ولهما في حديث عتبان رضي الله عنهما قال: فإن الله حرم على النار، أي Mujitu subhanahu wa ta'ala harimile على النار، ay muntu kingila muloni, ambo kuwa muntu wa muloni, من قال لا إله إلا الله، muntu hadilo كلمة التوحيد yo لا إله إلا معبود بحق إلا الله، يبتغي naye nakhtulubo بذلك kakodi iyo ka kilma iyo ya hadilo وجه الله سبحانه وتعالى، naye nakhtulubo yani ka uso ya Mujitu. Iyo ni qaidi tena nakonyezani tena iyo يبتغي بذلك ni qaidi muhimu tena. Qaidi iyo ni sharti, yani kaanai maana muntu nakuhado لا إله إلا الله yani yo peketu, yani bila qaidi يبتغي بذلك وجه الله haitasawari, yani maana nakonyezo yani قيد بشرط الإخلاص, yani kwaye omuntu matano kahado kilma iyo توحيد لا إله إلا الله, أولا nakhusudula iyo kilma iyo ikhlasi لله سبحانه وتعالى، والعلم kwaye nao ilmu ya kalima iyo maana nayo ilmuye kahsani hada muntu kuhada kilma iyo bila kwa nao ilmuye ni khatari nao tambie يعرف بمعنى هذه الكلمة, kwaye na iwa kilma iyo maana nini. والصدق na kuwa naye na kuono sidqi na kamino kake qalbini, أن يأتي بالعمل, yani kufanya amali ya kilma iyo, yani kilma iyo yo peke tu haitasawari maana inakaambia kilma iyo kwa na ilmuye na kuletela amali utasawaruka kilma iyo maana yani maana isa hadithi hii nakonyezani فيه رد على المرجئة, niambie رد على المرجئة. Almurji'a wahadani hada muntu hutosha bas kwai aminile ka kalbini kake, hata chiwai takhsala, takhfunga, takfanya hija, hutosha kwai aminile tu kilma iyo. Haitasawari jisiyo lazima kwai na kilma iyo aminile fanyirize nayo ilmuye fanyirize amali ka kilma iyo tambile. Na kona رد على الخوارج والمعتزلة. Alkhawarij والمعتزلة na wahadani muntu chiwaye fanyize dhambi nkulu nkulu, fanyize zina tambile, fanyize bozele mathalan tambile, wahada muntu oyo chifa huwa مخلد في النار. Isa tena kilma hii imo رد على المرجئة, yani awajehunkiro hado imani bila amali, na رد على الخوارج والمعتزلة au hado muntu chiwaye fanyize dhambi naye ni mu'mini takuwa مخلد في النار. Walwawo baawo ni muntu moy ghalin moyna jafi walwawo abo wa iza tena lazima kwa muntu isa tena kilma iyo لا إله إلا الله na ilmuye na kufanyiriza amali iyo ndio inakusulowa muntu kuwa nayo kilma iyo maanaye. وعن أبي سعيد الخدري مرفوعا قال موسى، أي Mtume Musa صلى الله عليه الصلاة والسلام ya hadile يا رب namlomba Mujitu subhanahu wa ta'ala, yani kaina ya rububiyya, yani namlomba Mujitu subhanahu wa ta'ala kaina ya rububiyya, hadi يا رب علمني فيه, yani علمني شيئا أذكرك وأدعوك به. Yani ina konyezani tena hadithi ikakuwa mitume صلى الله عليه وسلم humtahaja Mujitu, hutahaja ilmu na kukumbushowa tambie علمني nukada mbarsha ilmu. Mtume Musa nakutuluba Mujitu subhanahu wa ta'ala kumbarsha ilmu, yani maana Mujitu ade أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله الغني الحميد, ay wantu wante ni mafakiri ka Mujitu subhanahu wa ta'ala, wante wanamtahaja Mujitu. Isa Mtume Musa nukada علمني nukada أذكرك hadire وأدعوك, أي أذكرك yani طلب نطلب من الله سبحانه وتعالى ذكره, yani maana ذكر الله yani أثني عليك, ay Mujitu takufalisha mi takondola iyo makamuyo iyo dhikri maana matano namdhukuru Mujitu subhanahu wa ta'ala, namfalisha Mujitu subhanahu wa ta'ala. وأدعوك nanko takulomba, أتوسل إليك بكلمة التوحيد, Thanaun wa dua. Yani hapa nako na Mujitu na subhanahu wa ta'ala namfalisha nako namlomba Mujitu mbilize ba Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Yani dua hapa tena ni namna mbili, duaul mas'ala wa duau alibada. Duaul mas'ala kuhada moja mpa chitu fulani mnakutuluba kakako, iyo hada duaul mas'ala. Na duaul ibada, ayi ibada yawe nakufanyo namlomba Mujitu we, mathalan nakusala namlomba Mujitu, nakufunga namlomba Mujitu, nakufanya hija namlomba Mujitu, nakutomola zaka namlomba Mujitu. Iyo duaul ibada maana ibada iyo yani kana namlomba Mujitu bilisani alhal, haliyo yawe jawabu hizo zinafanywa namlomba Mujitu. Na duaul mas'ala nao bilisani almaqal, Mujitu hadi qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Tambie hiyo maana ndio tena kanumake tena Mtume Musa alayhi salam mataim tulubeka Mujitu kumbarsha chintu khasa yake. Qala qul ya Musa la ilaha illa Allah. Mujitu subhanahu wa ta'ala mambe Mtume Musa hada la ilaha illa Allah, hada kilima hiyo ya tauhidi, yani la ilaha illa Allah, ambila Mtume Musa ambaye hada jisiyo hada. Kanumake Mtume Musa mambe Mujitu qala ya rabbi kullu ibadika yaquluna hadha, yani wante watana wahada kilima hiyo so chintu mpia yani naye nakusoa chintu khasa humkhusoye taku mtu mwingine huwa shariki naye nakusoa chintu Mujitu kumbarsha chintu khasa ndake tu kumlombela Mujitu nakusule hapendi chintu cha wantu wonte yani hufanyo hapendi Mtume Musa. Tambie kaksa jisu mambe kullu ibadika yaquluna hadha, watana wonte uhadda jawabu hizi. Qala ya Musa, tukamake Mtume Mujitu mambe ewe Mtume Musa, qala ya Musa law anna samawati sab'i wa amiruhinna ghairi, kana kuzimu sabazi izabena kono wa amiruhunna ay asakinu hunna, yani wantu ukalanto iyo kuzimu izo sabaze. Mujitu hadi wa amaruha akthara mimma amaruha, yani alamiruna, yani maana wantu ukalanto izo kuzimu sabaze isa kuzimu sabaze wa amiruhunna ghairi wal aradhina sab'i fi kiffa, na tisabaze takuya katika Qur'ani hadilo aya tisa baze taziko katika aya Qur'ani, bas fihi ishara iko ziko ishara, lakini ahadithi nyingi ziko tume hadilo kwa ntini saba, lakini tayiko aya katika Qur'ani hadu ntini saba, ama kuzimu ziko aya nyingi wahadu, lakini ile ishara ka Qur'ani mujuta hadi Allahu alladhi khalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mithlahun, na ntina au jisa hiyo sab'a samawati. Tambe ama hadithi nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi man iqtata'a shibran min al-ardi tuwiqa bihi sab'a aradhin, yani muntu takhtalu yani mitri moitu ombo yanti ya muntu menziwe Mujitu tamuadhibila nti sabaze hadi yani tuwiqa lahu sab'a aradhina yawm al-qiyama. Isa tena hadi qala ya Musa law anna samawati as-sab'i wa amiruhinna ghairi, angala hapa wahadri wa amirihinna ghairi istathna, Mujitu fa istithnai ya nafsiye. Tambia kasana hada Mujitu subhanahu wa ta'ala ndiye ulu alqahri walqadr wadhat. Mujitu subhanahu wa ta'ala ni mkulu ya uqahri na ukadriye na dhatiye Mujitu subhanahu wa ta'ala takhtila nafsiye katika hapa wahadi wa amiruhunna ghairi. Tambia hadi wa ama ntinta kwa hada walam yaqul al-ard wa amiruhunna kasana hada lianna akthara man fi al-ardi mufsidun. Tambia akthar ya wantu wakonti ni wantu hufisido katika nti hade fi kifati almizan, yani chiwayo izo kuzimu sabaze na nti sabaze iweshala katika mizani. Tambile hadi tena wala ilaha illa Allah fi kifati, na kalimatu tauhidi nayo iwesha mizani jiha yingine. Mujitu hadi malat bihinna la ilaha illa Allah, yani subhanallah, nakuja kilma hii jisayo yani uzito inayo kuzimu sabaze na nti sabaze chokwa jiha mizani zonte shpanzwa mizani kajiha na kalimatu tauhidi itu chokwa mizani huwa kalima tauhidi ndio iwolo izito. Subhanallah, yani nakujani maana hiyo kilma iso chintu sahali, yani nakuja jisio tambe idha hadhihi alkalimatu tauhid yani ni asasu din wa a'zamu ad-du'a muntu kumataina mujitu a'zamu ad-du'a yudua yunkulu ina maqamu kuluba ni kalimatu tauhid kasana hada isa matai o muntu mata Mtume sallallahu alayhi wasallam hadilo yani khairu ma قلت أنا والنبيون من قبلي لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Yani iyo kalima tauhid يتضمن فيها الثناء والدعاء إلى الله سبحانه وتعالى. Isa tena kalima so sahali isa tena. Wantu wanakhteleza kalima hii, so kalima sahali. Chuwa ni kuzimu sabaze na anti sabaze yoshakarka mizani na kalima hii wesha mizani nyingine ni kalima hii ndiyo huwa uzito. Maanaye kalima hii so sahali, yani maanaye nakhonyeza jisiyo. وللترمذي kalmake وحسنه عن أنس قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: قال الله تعالى، mujitu nukahada: يا ابن آدم، nukada e maadamuwe, لو أتيتني بقراب الأرض خطايا، chiwawe nilile yezezenti izonte zeze dhambiwe ti yonte yele dhambizo ziyelo zawe fanyizo tu o maadamu uyo. Tambie الخطيئة يعني هو الذي هنا الجمع يكون يعني من الصغائر والكبائر، ذنب ذهب هبنا نقول بليزة بقى. Mujitu قال: بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته. Muntu kasbilo dhambi na ko imkowe chishizo dhambi ze izo zimmershezo tambile uyo mukati na kati tama kama kati ثم لقيتني، yani kalumake والحال لا تشرك بي شيئا، yani dirike manene nami nawe haliyo tunkufanya shariki na ayi maadamu nami. Yani لقيتني والحال لا تشرك بي شيئا سواء شركا أصغر أو أكبر، hadiye kamake لأتيتك بقرابها مغفرة، takuyeleza nti iyo yawe zezo dhambi izo takubadilami kwami kughafirilile na kistirilile. Allahu akbar. Ngala takhafirilwa dhambizo nanko takistirwa wahufadhihowe mbilize bangala nambia subhanallah, لأتيتك بقرابها مغفرة, e kupele yani yo yelo yani maghfira. Kasani nakhonyezani tena apa حسنة التوحيد يكفر جميع الذنوب. Iyo hasana ya tauhidi iyo hafisha dhambi zonte, hata dhambi zo chwawe ziye zeze nti nzimaye na kuona nti isa kura al-ardhiya nzimaye chwawe zeze dhambizo ile ka hasanati ya tauhidi tiyo peke يكفر الذنوب جميعا. Iyo nakhonyezani tena بيان سعة فضل الله, o mujitu subhanahu wa ta'ala fadliye tambe na rahmaye jisayo wasi'i nakhonyezo وسعت كل شيء subhanallah. Iyo nakhonyeza idhamu inayo kalima iyo so sahali tena kalima tauhidi nakhonyeza so kalima sahali. Hadiye kwa make باب من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب. Yani muntu takuhaqiqa tauhidi. هذا الباب في الموحد الكامل tena inakhonyeza muntu muwahhid kamil. من حقق التوحيد دخل الجنة بغير حساب، أي أن يجعل شيئا حقا كله ليس فيه شيء من الباطل، yani tamu ayi batili nakhonyezo tena iyo haki, yani muntu hakikilo fanyizo tahqiqi ka kalbini tambie tamu ayi batili لا من الشرك ولا البدع ولا المعاصي. يحصل التحقيق التوحيد فقط kwa fanyiza tahqiqi ya tauhidi kamili, yani na ilmu ya awalan iyo ilmu ya tauhidi na iwa أن الله سبحانه وتعالى mujitu kwa munzil ibadati wa taati mujitu munzilo kama jisa mujitu فاعلم أنه لا إله إلا الله iwaka kwa taku mujitu ila mujitu moitu tambie iyo tena أن الله هو المستحق للعبادة ndiye hustahiqu kuabuduliwa mujitu subhanahu wa ta'ala والانقياد لذلك kuwawe na kuhuganseta kwa kuwantaku muntu histahiqu kuabuduliwa illa mujitu subhanahu wa ta'ala na kulata كل شرك بأنواعه والبدع بأنواعه والمعاصي بأنواعه. Zambi hizo zote kuepuka shirki na bid'a na maasi na dhambi zote kuepuka. O hadoa tahqiq التوحيد hakikishize tauhidi kamili muntu kada oyo ya tena huwa wajibu tena muntu oyo يترك ما ينافي التوحيد kwa wajibu ayi chintu huwa dhidi ya tauhidi kuwaye na kulata kana ni shirki kana ni bid'a kana ni maasiya kwa ilaha kulata jawabu hizo zote. وأن يكون قلبه متوجه إلى الله بالكلية qalbiye kuwa ilekeleka mujitu بالكلية tamu ayi shaka na iwe qaulize na iwe afalize na iwe sakanatize na ayi chintu yaina kufanyo lekeleka mujitu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio hadoa muntu حقق التوحيد. Mujitu ade كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين. Iyo Hakika iyo chiwaye muntu komele katika ibadul mukhlasin, yani au ndio au wakomelo daraja ya tauhidi kamili komelo ibadina almukhlasin. Oyo tena chiwaye komele lamna iyo daraja iyo muntu oyo chiwaye file la yuhasabu fi qabrihi wala yawm alqiyama, hata munta qiyama kabri hata sabatonowe naye wala munta qiyama hasabatonowe kaksana hata hakikile tauhidi kamili muntu kona oya. Kwa maana hadile tena mujitu hadiye subhanahu wa ta'ala, inna Ibrahima kana ummatan, Mtume Ibrahimu kana umma, huwa khalilur rahman. Ala yani darajat almahabba, iyo a'la darajat almahabba ni kuwa muntu khalil. Iyo ni daraja nkulu ya mahaba ya mujitu hukomoa ni kuwa muntu khalilullah ondie. Tena Mtume Ibrahimu waliko khalilullah, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa walam yakun. Yani hadiye shairi, qad takhallalat maslaka arruhi minni wa bidhalika summiya khalilu khalilan. Tena isa wako wantu hadane wa hada Mtume Habibullah ni khalta. Mtume sio Habibullah, Mtume ni Khalilullah. Chiwawe na kwa hada Mtume Habibullah na mishkiza na miyasa daraja ya Mtume, na mishkiza ntini daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii daraja iso ntini Mtume sallallahu alaihi wasallam na daraja nkulu kwa mujitu. Sima hadeni Habibullah, hadani Khalilullah Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hade inna Allah ittakhadhani khalilan kama ittakhadha Ibrahimu khalilan. Mtume mujitu mtetemi mfanyizemi khalili jinsi mfanyize Mtume Ibrahimu khalili, nawe kasani kwa Habibullah lese kama lampi Habibullah hiyo tambile ya mtume witu ni Khalilullah. Tambile Rasulullah subhanahu wa ta'ala innahu khalilullah. Inna Ibrahima kana umma. Qala Ibn Mas'ud ma'na umma ay muallimu an-nas alkhair. Umma maanaye ni muntu hubarsho wantu chintu cha khairi, ambo ni muntu hurashowa ni qudwa linnasi, kulangaluwa yaina kufanyo ufanywa kachunumeche o ndio hadwa umma. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan, walqunutu dawamu taati almuwadhab alaiha, muntu kwa daimile taa na kwa muwadhabu alaiha, yani halati taa iyo hadwa muntu qanitan. Ila Mtume Ibrahim isa waliko umma ni barsha wantu khairi, na anko waliko dawamu taa, ni muntu lazimilo taa waliko. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi, yani waliko dawamu taa lillahi subhanahu wa ta'ala, qanitan lillahi hanifan. Hanifan ndiye almailu min ashirk, almailu amma siwa Allah, yani qasdan. Tambile almailu amma siwa Allah qasdan, o ndio hadwa hanif. Tambile o hadwa hanif. Walam yaku hade min almushrikin, tawaliko Mtume Ibrahimu min almushrikin. Kaksana hada wante madini wante nukada Mtume Ibrahimu mbitu in tambe Mtume mujitu hade ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman walam yaku min almushrikin. Allahu akbar. Hanifan musliman ay almailu amma siwa Allah, tambe walam yaku min almushrikin. Ashirk hapa mushrikin ismu fa'ilu shirk, muntu nakufanya shirki ndo hadwa mushrikin, yani idha dakhala alayhi fa'ilun maf'ulun, tambe ismu fa'il hapa mushrikina ismu fa'il shirk, tambe. ولهذا قال ابن مالك أو صفة صريحة صلة ال وكونها بمعرب أفعال قل. Idhan Mtume Ibrahim daraja hiyo komeleni kakisani kajawabune komelo daraja hiyo mujitu mpelo komelo kajawabune. Awali daraja komelo waliko umma waliko yani muallimu nas alkhair, ya pili waliko qanitan waliko muntu lazimilo taa, ya tatu waliko hanifan, yani yane mujitu dio lam yakun min almushrikin, tawaliko karka wantu min almushrikin. Daraja hiyo neze imkomeze kwaye wele Khalilullahi subhanahu wa ta'ala. Mujitu hade tena walladhina hum birabbihim la yushrikun. Walladhina hum birabbihim ay walladhina hum ay birabbihim la yushrikun ay la yushrikuna shirkan akbara wala asghara wala alkhafi. Tambe hiyo maana ndio yani birabbihim la yushrikun jami'u shirki fi aqwalihim wa af'alihim wa sa'ir ahwalihim, yani kudi zao fi'li zao na hayati yao yonteba. Hapa nakoda nakonya walladhina birabbihim, arrububiyya hapa tastalzimu alubudiyya, maana birabbihim yani tastalzimu alubudiyya kamila. Tambiye la yamna'u an yaqa minhu dhunub walakin yarju ila Allah subhanahu wa ta'ala. Chiwaye tena muntu chiwaye ile na rububia sio maana kwa hafanyi dhambi, hufanya dhambi, lakini Mujitu hadi alladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim. Be kama hadi an Husayn ibn Abdurrahman qala kuntu inda Sa'id ibn Jubair, hadi waliko karka ka Sa'id ibn Jubair nuko hado Husayn ibn Abdurrahman nuko hado waliko ka Sa'id bin Jubair kaka min tabi'in kulu. Faqala tena ayyukum ra'a al-kawkab alladhi inqadha al-bariha. Al-kawkab yani ni nota au shihab, shihabun thaqib. Tambiye tena na weno nota adi tena shihabu iyo na weno, yani النجم أو الكوكب الذي انقض البارحة, ay ipotelo yana nota iyo yana masku ipotelo na weno nakuhado tena sualata أيكم رأى الكوكب الذي انقض البارحة؟ قلت أنا. Tabi hadin dimin weno. Tabi Sa'id bin Jubair nuko hadan dimi weno. ثم قلت hade أما أني لم أكن في صلاة. Angala subhanallah jisawa nukuhafidhu janib shirki masalafi salih, yani shay ajib, yani hata wantu wasihade umadama weno nota iyo ipotelo, yani ni muntu aliko abudule mujitu almukarkasala kakasajisio weno, yani sababu hiyo ndio wonelo naye jawabu hizo zote nakendela mbeleke jisaye kajiza kutuhumoa jawabu hizo hadi. ثم قلت أما أني لم أكن في صلاة, sikuwalimo karka salami, walakin ludightu, yani hadile min lumila, walakinni ludightu hadin lumila tena nam lumilo tena iyo kumuntu mata ludightu maana ni chintu yani imo sumu humlumu muntu, yani kana iko karka riwaya nyingine hadile kuwa chinoka chamkila wantaamino hado o chige chamkila hado ndio iyo lumi aqrab, yani جاء بعض الألفاظ ولكني لدغت hadin rumila mi ولكني لدغت. قال فما صنعت tena fanyizeni ambila matawe lumila fanyizeni. قلت ارتقيت, yani tulubile muntu kunsomela Qur'ani tambe طلب من يرقي القرآن والنفث على المريض, yani muntu chiwaye qadir wa utufilowa jisaye pola. قال فما حملك على ذلك؟ Jawabu hizo leseka malampi ambila tena iyo chiwawe lumila kenda kumleta muntu kusomela Qur'ani kutufila leseka mahalampi jawabu hizo. فما حملك على ذلك أي سبب فعلك ودليلك على الرقية, yani we dalili na dalili gani tena jawabu gani leseka mahalampi angala na kuonyezani masalafu salih chiwawe fanze chintu khutuluba dalili we jawabu hizo fanyizo nayo dalili kakwa mtume fanyize tambile dalili nini ambo katika Qur'ani hadila. فما حملك على ذلك؟ قلت حديث حدثني الشعبي. Isa tena nakota hiyo dalili isa tena hadithi hiyo ya jawabu hiyo yafanyizo kuwa imletele muntu kumsomela Qur'ani tufilowa jisaye ije matai lumila tena hadile hujja yo nini yo mambe hujja ya hadi ولكن حديث حدثني الشعبي. قال وما حدثكم؟ قلت حدثنا عن بريدة ابن حصيب أنه قال لا رقية إلا من عين أو حمى. الله أكبر. Yani nakuonyezani salafu yani hadile hadithi Buraida ibn Husayb annahu qala hadile la ruqyata tayiko hasomelewi muntu Qur'ani, yani la ruqyata yani illa min aini, illa muntu chiwaye dishiza mato, alain yani dishiza mato muntu mpele mato tambie mato imdirshilo au huma ambo yani wele hakadiri chit malungo ya namlazi malungo wele imulo kasana da isa noka ichokuluma we tuwakuluma noka takuwa malungo wele imulo apo tana takuwa jashishila kadido shishila tambe isa tena na kuinzani hapa talube dalili jawabu za fanyizo tulube dalili da yani mambe dalili kwa fanyizo jawabu hizo nini tena takupa faida ya dalili nini maana awalan faida ya dalili hujjatun amama Allah yawm alqiyama tuwaye mujitu kusaleta yawm alqiyama nini dalili takuwa hada ya kakhsala yawma yunadin fayaqulu madha ajabtum almursalin. Dalili na kwanza tena ni muntu wanao hujja munta qiyama tambe chua suali ya pili annahu yatma'innu lihukmi shar'i, huwa ni mutmainni chintu ya aina fanyo kwa ni hukumu ya shar'i. Ya tatu takwa nayo dalili yumkinu al-iqna'u al-ghayr, tuwawe na kuda na mtu mwingine tamqanisha Kasana na udalili tambile, yani sahibu dalili yakunu ala basirati wa burhan, muntu na udalili tukua ala basira wa burhan. Mata uziza direct angamletele dalili, bikhilafi almuqallid. Ohum muqallid yani ohum rashu muntu mingine, huwa ittiba'u qawli shakhsin bighairi dalil. Oho hado muqallid tambie, muntu muqallid humrasha muntu mingine kuudize bila dalili. Tukada mathala shekh fulani hadilo, nino dalili? Wala shekh fulani tuhadilo shekh fulani, yani haiwi dalili, nasula dalili min alqur'ani wa sunna hapa nasuloa. Alilmu ma'rifatu alhuda bidalilihi, ma dhaka wattaqlidu yastawiyani hadilo. Tambile yo ilmu maana kwa ma'rifatu alhuda bidalilihi. Hapa tena kama mataya hadilo, faqala qad ahsana man intaha ila ma sami', ahsana man intaha ila ma sami', yani muntu huwa fanyize chintu sura madama yani kodi izo zaye kasizo. Ila ma'rifatu dalil mujitu hadi subhanahu wa ta'ala rusulan mubashirin wa mundhirina lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun, yani ihtijaju aqwali rijali, yani muntu chuwaina kwa hada fulani na fulani hadilo, iyo min ni karka sha'ni ahli albid'a. Tambi ahli albid'a ndio hadu mtu fulani na mtu fulani hadilo, ambao hada yaquluna inna wajadna abaana ala umma wa inna ala athari muqtadun au inna ala athari muhtadun. Tambi wa ba'd almubtadi'a kasani hada yaquluna inna imamu fulan hada jisi. Tambi law sa'altu chuwayo msualete isa wantu hada istawa ala al-arshi, istawa bimaana istawla. Tayib, dalilino hade baytun qalahu fima qalahu Akhtalu Nasrani. Akhtal Nasrani hadilani istawa ala Bishr, istawa Bishr ala al-Iraqi. Tayib, hiyo dalili, so dalili hiyo ni so dalili, qala Allah wa qala Rasul. Hapa tena hadithun hadathani Shabi la ruqyata ishfa la ruqyata yashfa'u wala anfa'u illa min ruqyati al-aini au huma. Arruqya nafi'a jami'u al-amrad, yani huhinfu jami'u maradi zonte ni khasatan bil aini wal huma, yani na hiyo kadhilu al ain, yani asabahu al ain, yani muntu takwa hiyo aini hiyo huwa muntu ni hasidi ambo muntu hata ni menzawa hata kusiba aini naye haisi tambile hiyo ndio hado al ain. Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi al ainu haq wa mujud hadi yakadu alladhina kafaru la yuzliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra yaquluna innakum lamajnun au huma au kullu dhati summin yusabu bihi al-insan bil huma, ay chintu inayosumu chwayo mlumile muntu wasibila huwa milile kadhido. Ndiye hata mafuqaha wafanyizeni, yani muntu husuba wantu kama to aini huwaye nikana tena qatl al-amd, nikana huwa mublole muntu kakasti muntu oyo hata hublowa. Tambie muntu oyo huwaye hublowa. Tena hapa tena kama kade qad ahsana man intaha ila ma qad sami', ay walladhi ya'malu bil ilmi qad ahsan, ay muntu fanyo jawabu ka ilmu. Man amila bighairi ilmin au taraka bima alim fahuwa musi', lakini muntu fanyo ka ilmu yani kana ina kwa hado waqaftu haythu awqafaka al-ilmu yadullu ala fadilati as-salaf husnu al-adab ala ba'dihim ala ba'd, yani mina kurebtama mahala in rebelo ilmu iyo inkomezo. Waqad ahsana man intaha ila ma qad sami'. Tambie naam, al-ilmu yahtifu bil amal fa in ajaba huwa illa irtahal. Kalma hadina. Walakin hadathana Ibn Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala uridat alayya al-umam fara'aytu an-nabiyya wa ma'ahu ar-raht wan-nabiyya wa ma'ahu rajul wa rajulan wan-nabiyyu laysa ma'ahu ahad. Hadith Ibn Abbas ni hadithun re zaidi na kwa hada tena huna istidrak, yani mataya hadi walakin hadathana Ibn Abbas huna istidrak. Uridat alayya al-umam yahtamilu an yakuna الرؤيا إيه التصوير kwayo fi al-manami Mtume sallallahu alaihi wasallam weno au muthila lahu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam muthila lahu wekela mbeleke kama hadilo yani inna Allaha zawa li al-ard tambi au yaqadatan au wene yena kashuma tumbilize botasawara tena Mujitu subhanahu wa ta'ala kwa wene hada inna Allaha, naam.
السلام عليكم.
السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بالشيخ. الله يبارك فيك.
كيفك؟ بخير.
أموركم طيبة؟
الله يبارك فيك، جزاك الله خير.
الله يبارك فيك.
يعني أزعجتك في الدرس.
كم باقي للصلاة؟
ما بقي إلا دقيقة أعتقد. فقط كنت أريد أخبرك أنني أنا غدا مترجم لك.
طيب.
بعد ما تنتهي إن شاء الله.
طيب. جاءت الخطبة؟
نعم، جاءتني وانتهيت منها الحمد لله.
جزاك الله خير.
لأن جاءتني في الوقت، يعني أنه الوقت باقي 10 secondes.
طيب. خلاص بقى وقت الدرس إن شاء الله. طيب، إن شاء الله. جزاك الله خير. السلام عليكم. Nakhtashakwa wakati la kuja kitu ingila hadithi Abdullah ibn Abbas nayo ni ndre zaidi nakhtashakwa jisiyo, lakini atai inda baqi dakika 5 kusaloa. Ibn Abbas hadi, ولكن حدثنا ابن عباس هناك استدراك hadi tena umma iya Mtume صلى الله عليه وسلم عرضت علي الأمم hadilo yani utasawara kuwaye wene katika manamu au مثل له au يقظة tambe hadithi tena حديث ابن عباس، ولكن ابن عباس حدثنا ابن عباس عرضت علي الأمم فرأيت النبي hadin min Mtume صلى الله عليه وسلم ومعه الرهط. الرهط yani ni jamaa hanza ntatu hata kenda au hado raht. Chiwa ni moi hadoi raht, chiwa ni wawili hadoi raht, lazima kuwaye na kanza ka ntatu hata kenda, chiwa kome 10 na hadoi raht. Hiyo ndiyo maana الرهط، الجماعة دون 10، من 3 إلى 9. Tambe فرأيت النبي hadeni min Mtume معه الرهط، والنبي na Mtume hade معه رجل أو رجلين, yani au Mtume takuya muta qiyama wantu wawili tumrashizo ambo mtu mmoja tumrashizo. والنبي ليس معه أحد, takuya na Mtume tupuwe tu yepeke tu, taku mtu bamrashizo. Tambe hata kiksana de يقيم عليه الحجة. والنبي ليس معه أحد إذ رفع لي hade سواد عظيم hade wene mahala nyulusi ka matabe takuna ifungu mahala ka kule takuna nyulusi newa hade wene chintu ilusi ikulu zaidi. Tambe فإذ hapa ni فجائية, yani سواد عظيم ضد البياض، فظننت أنه أمتي hade ntoshezeni ummatiya jisau wingi tu. فقيل tena nambila هذا موسى وقومه, uni Mtume Musa na qaumu ye. Tambe هذا يدل على كثرة أتباع موسى, na kwenyezeni tena wantu mrashizo Mtume Musa ni wantu wingi sahaba. فنظرت Mtume hadi صلى الله عليه وسلم hadin rangalle jisi nanko فإذا سواد hadi فإذا سواد أعظم أو عظيم فقيل لي هذه أمتك hadi wene mahala nanko ifungu nkulu zaidi ambila tena هذه أمتك, ini ummayo ummatiyo tena. Ummatu hapa nakusudiwa أمة المضافة إلى النبي، أمة الإجابة. Tambe سواء كان من المحسنين أو المسيئين nikasana daso ummati wonte yani من المحسنين أو المسيئين. Ishtakureba hapa inshallah baada ya sala ishtakamilisha sana hada inshallah wakati ya sala na kingiliwa kitu chinaksala la kuja inshallah baada ya sala. Hadithi Ibn Abbas, hadithi ina kwa hada tena. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولكن حديث حدثنا ابن عباس، لكن حدثنا hapa ni istidraki tena. حدثنا ابن عباس رضي الله عنه قال عرضت علي الأمم, Mtume nakada صلى الله عليه وسلم hadi umma zonte ziweshela mbeleza hadi Mtume صلى الله عليه وسلم na kuwaona tena. Hadi عرضت علي الأمم فرأيت النبي ومعه الرهط, yani الرهط chadile tangu hanza ntatu hata kenda, hiyo hadwa الرهط. والنبي معه رجل أو رجلين, na Mtume takuyo muta qiyama na wantu wawili ambao nayo mtu moi. والنبي وليس معه أحد, takuya Mtume takuba muntu mrashizo ba, yani tamrasha ba muntu yani iyo Mtume صلى الله عليه Mtume utumoa kwao na kufanya hujja kwa wanadamu au Tena kwao mrasha katika dini ya Mujitu. Kanumake Mtume hadi idh rufi'a li sawadun adhim, weni hadi mahala hosi nkulu zaidi. Hadi idh hapa ni fujaiya, hadi sawadun adhim, sawad ضد البياض. Fadhanantu annahum, yani jisao wingi, hadi fadhanantu yani ummati, na tushizini ummati wa. Chambila tena faqila hadha Musa wa qawmuhu, uu ni Mtume Musa na qawmuye. Na konyezani tena ala kathrati atba'i nabiyina Musa, wantu wamrashizo Mtume Musa ni wantu wingi sio haba. Hadi fanadhartu fa idha sawadun adhim, na nko wene mahala yingine nkulu nayo nyurusi. Faqila hadhi ummatuka, hii ni ummatiyo. Almuradu hapa ummatul ijaba, sawaan kana min almuhsinin au musiin, ay umma wamjibilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, warashizo ndira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kanumake ummatul ijaba, hadi anna ummat, faqila li hadhi ummatuka, yani in umma wa ma'ahum, hadi tena ma'a ummati awa warashminu nao 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab wala adhab. Jaa fi Musnad Imam Ahmad hadile kulli mtu moja katika 70,000 ukabilo 1,000 wengine. Na jia ya ile nako riwaya nyingine hadi 700,000, yani watu 700,000 hingila janna bighairi hisabin wala adhab, yani lam yasbiqhum la adhabun wala hasabatanowi nao wala hawaadhibuwi hata yani wakati haba katika amulo mata watakufa takingila janani direct yani. Wama 70,000 yadkhuluna aljannata bighairi hisab wala adhab. Tayib, kaumake ade thumma nahadha, nahadha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, yani qama min majlisi, Mtume sallallahu alayhi wasallam inge kake nyumbani, ni nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam msikitini ishe kama nene. Fakhadha an-nasu, ay sahaba wange tabahuth, yani wanakubahitha, nani awa 70,000 watangio janani bila hisabi wala adhab, ni wantu gani wo? Wamoyo tena wahadie ni wantu masahaba wa Mtume au wahujurilo pamoja na Mtume wavushilo Madina, au ndiwo watakingilo janani bila hisabu wala adhab. Kama kwingine hadie au wantu wazazila katika Islamu baada bi'thati rasul, mata Mtume tumila, au wantu wazazila katika dini ya Islamu ni au ndiwo watakingilo janani bila hisabi wala adhab, ndiwo katika 70,000 au ndiwo au wulidu fi Islam walam yushriku billahi shay'an, enta msharika takufanya ayi shirki, ni au ndiwo watakingilo janani bila hisabu wala adhab. Tena kanumake tena Mtume sallallahu alaihi wasallam wadhakaru ashya, wadhukuru jawabu zingi. Fakharaja alaihim Rasulullah, Mtume lazile sallallahu alaihi wasallam kanumbani kake wa ile kama sahaba. Fa akhbaruhu, au sahaba wamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, jisao wa khalifeno katika wantu au 70,000 watangilo janna bila hisabu wala adhab. Kanumake Mtume sallallahu alaihi wasallam hadi humu alladhina la yastarqun, ay la yatlubuna ahadan an yurqiyahum, ay hatulubika muntu kuwa namsomela kumtufila, yani waliquwwati i'timadihim wa tawakkulihim ala Allah, kwao yani utawakkala Mujitu subhanahu wa ta'ala, yani liajli an la yudhilla nafsahum, sifanye dhalili kama mtu mwingine kenda kutuluba kakake chintu, hawatulubi kama madamu chintu, hata siwe taalluqi qalbi zao za madamu, taalluqi qalbi zao za Mujitu fakat. Wala yaktawun, ay la yasaluna alkay. Alkawi ni muntu pisho kamulo, oyo ndio hadwa alkawi. Yani iyo na wala yaktawun, hawatulubi wao na kupishowa kamulo. Tambe. Taban iyo kupishowa kamulo, yani Nabii sallallahu alaihi wasallam pishize As'ad bin Zurara, pishize Mtume sallallahu alaihi wasallam kamulo, na ithibitile ka iyo Anas naye pishiza kamulo. Tambe. Lakini hapa yani nakfalishua au kwao hulata jawabu hizo, yani kakisajisio watakuwa katika 70,000 yadkhuluna aljanna bighairi hisab wala adhab. Tayib, kama hadi humu alladhina la yastarqun wala yaktawun wala yatatayarun. At-tatayyur huwa at-tashaum. Kwa hadawa chwa nyunyi fulani idegele numba fulani, numba iyo nakufa muntu lelo. Wataamini nazo jawabu hizo nao. Wa tashaum, iyo ni katika tashaum. Ambo chwa aiwe ne chintu vishe fulani wa ina lelo takutuka jawabu fulani wa dua. Iyo hadwa tashaum. Tambe, huwa tashaum kwa kuwa na chintu au masmu' au kasa chintu mbovu au maalum min zamani wa makan, ambo mahala fulani, mahala fulani. Tambe, hizo zote huwa ni nuu min at-tashaum. Tambe, wala yatatayarun, ay wala wa ala rabbihim yatawakkalun.
Humtawakala Mujitu subhanahu wa ta'ala. Mujitu hade wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin. Sidqu al-i'timadi ala Allahi wa fi jalbi al-manafi', Mujitu ndiye huleto chintu mfu muntu, wa daf'u al-madar, ndiye chintu khudibu, ndiye khushikilo, ma'a fi'li al-asbab, nawe nakfanyo sababu iyo. Tena faqama Ukasha ibn Muhsin, naye ni katika sahabi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani mambie Mtume sallallahu alaihi wasallam, ud'u Allah an yaj'alani minhum. Iyo ni khabar, khabar bimaana dua. Yani mambie Mtume, nombe ya Mujitu, Mujitu namfanya katika wantu au 70,000 yadkhuluna jannata bighairi hisabi wala adhab. Mtume mambie, faqala anta minhum, wen umo ba katika wantu au ba, umo katika wantu au. Kana make lazima muntu mwingine naye hade nami nombe ya Mujitu na Mujitu namfanya katika wantu au, mambie Mtume sabaqaka biha Ukasha, Ukasha ndio pisilo mbeleke. Tena wa ulama wa khilafene, yani muntu o mata Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile Ukasha ndiye pisilo mbele. Wamoe wahadire Mtume sallallahu alaihi wasallam iwile kakwa muntu oyo ni munafiki, kakasa jisio mambile sabaqaka biha Ukasha. Lakini kodi izo sio chintu hu tosani kasani hada masahaba wonte ni adili. Ya pili, muntu munafiki hatulubi bajawabu kana izo kwa ina kwa ahlul janani hatulubi. Idhan kauli hiyo itakuwa ni kauli dhaifu. Kauli ya pili wamoya hadire, yani mataye Ukasha ibn Muhsin mataye hadi ud'u Allah yaj'alni minhu, hadi sadafa waqtu sa'at al-ijaba, waliko saa ya ujibu dua. Kakasa jisio Mtume sallallahu alaihi wasallam mambile anta minhu. Kakasa jisio. Na kauli nyingine hadire Mtume Mujitu mataye Ukasha tulubu jisio, Mtume shikiza wahi ambile akakwa Ukasha uwamo katika wantu au. Kakasa jisio hadire anta minhum. Kauli nyingine hadire kakisa Mtume sallallahu alaihi wasallam jisaye kufunga ndila iyo, kuli moyo itakuwa ndobe ya Mujitu nami niwe nawe funzile iyo. Kakasa jisio hapendi kuli muntu kada jisio, kakasa jisio Mtume hadire sabaqaka biha Ukasha. Idhan, na kuulizani tena hadithi hii faida zimo. Awalan, talabu dua, hujuza muntu kutuluba dua. Kutuluba dua, yani muntu kumlombea dua karsani hada Ukasha tulubia dua ka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kakasa jisio hujuza muntu kutuluba dua ka muntu mingine. Tena kutuluba dua wantu ahlul ilmi wa khilafene wamoi, yani hal hujuza muntu kutuluba dua ka muntu ambao ajuzi kutuluba, imo khilafu. Insha Allah darsi nakuyo shtakodela jawabu hiyo insha Allah biidhnillah, shtakureba hapa darsi insha Allah, isa shtakta suali zinu biidhnillah insha Allah.
Okay, insha Allah, habomoi chiwene na jawabu ya respect ka tarafu ya shekhi. Hapa ni only takuza suali katika maudhuu hii ya sichimo, twaku suali ingine ya mazaidi kasani Arabia yopeke open questions.